Scaring the government.
Shirika la wamiliki wa baa, hoteli na maeneo ya biashara ya vileo limewasilisha ombi katika bunge la Seneti likitaka kusitishwa kwa marekebisho ya mswada wa kudhibiti bidhaa za tumbaku mwaka 2024. Shirika hilo linataka Seneti kufanyia mashauriano yanayozingatia uwazi na kuwashirikisha washikadau wote katika sekta hiyo. Mwenyekiti wa shirika hilo Boniface Gachoka amesema Seneti inapaswa kulinda biashara na ajira katika sekta hiyo kwa kupinga marekebisho yanayopendekezwa.
Washapatiana hata ndio wanaenda.
We've come here to oppose the Tobacco Bill, Tobacco Amendment Bill 2024. Because number one, what we have agreed is this bill is going to ban flavors. Once it bans flavors, that will encourage so many people to go back to tobacco. What we are here to say is, Honorable Catherine Mumma, please listen to the ground. Listen to the consumers. This is a reaction of what has been going on in the whole country. This bill has already gone to the first stage and the second, and there was no public participation. So by coming up with a bill that does not want to listen to the opinion of the people, is propelling the industry for illicit to propel, which we can't guarantee.
I am a son of a small-scale trader who operates a shop, and the life depends on selling of the cigarette, of the nicotine. So we are rejecting the tobacco bill in totality, and we are against the tobacco bill.
La michezo.